Dakika 90 umezitazama, kipi ulichokiona kimetengeneza utofauti kati ya Tanzania na Morocco?
Nafikiri kikubwa ni experience. Morocco wale ni timu kubwa, wamefika mpaka finali ya World Cup iliyopita. Kwa sisi hapa bado timu yetu changa, tunaendelea kukua. Kwa hiyo inabidi wachezaji wetu sisi wengi na wenyewe wapate nafasi exposure ya kucheza nje kama wale wenyewe, tunaweza tukashindana nao.
Watanzania wengi wanaamini kwamba tunatakiwa twende kwenye World Cup. Na unaliamini hilo ama bado tupate muda zaidi?
Kwa mimi nafikiri bado tupate muda. Kwanza tuanze hata kwenye AFCON tu tunafuzu mara kwa mara, tupate ule uzoefu, alafu baadaye ndo tupige mahesabu ya kwenda World Cup. Lakini kwa sasa hivi bado, japokuwa kwenye mpira inawezekana.
Kitu gani kingine labda ungepata nafasi ya kuweza kurekebisha kwenye benchi la ufundi leo hii ungeweza kurekebisha?
Nafikiri mwalimu kitu ambacho kidogo alikosea ni team selection kidogo. Angefanya selection nzuri kama wale kipindi cha pili kuna baadhi wangeanza, nafikiri tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Bado una imani kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye mechi zilizosalia?
Ya, na imani bado kwenye mpira wote linawezekana, bado tuna nafasi.
Asante, nashukuru.
Hapo.